Taswira.
Kukaribisha sana kukumulikia matukio mbalimbali ndani ya Taswira. Jina langu ni Betha Ntandu. Jeshi la polisi mkoani Ruvuma linawashikilia watu watatu, Anna Costa mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Ndiwile mkoani Iringa, Grace Filipo Kihombo mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, na Adelaide John Kihaka mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa Dabanga, Iringa, kwa kosa la kukutwa na mali mbalimbali za wizi ambazo waliziba katika maduka tofauti tofauti yaliyopo soko kuu la Songea, ambavyo ni vitenge 414, kanga 6, suruali kadet 31, pasi ya umeme 2, ndoo ndogo za lita 10 za mafuta ya kupikia ndoo 10, ndoo ya lita 20 ya mafuta ya kupikia moja, pamoja na bidhaa mbalimbali za dukani, wakiwa wanazisafirisha kuelekea mkoani Njombe kwa kutumia gari lenye namba za usajili T 576 EHV Toyota Hiace mali ya Rioba Mapunda wa mkoa wa Songea. Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo SACP Michael Chilya amesema watuhumiwa hao walifanya wizi huo kwa kutumia mbinu ya kuingia dukani kama wateja, huku mmoja akimlaghai muuzaji kama wanahitaji kununua bidhaa, huku wengine wakiiba bidhaa katika maduka yote waliokuwa wakienda. Kamanda Chilya amesema kupitia operesheni mbalimbali zinazofanyika mkoani humo, jeshi limefanikiwa kukamata jumla ya kete 36 za bangi na kuteketeza shamba la bangi lenye ukubwa wa robo eka likiwa na jumla ya miche 76 iliyolimwa kwa kuchanganywa na zao la mahindi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma napenda kutoa taarifa ya mafanikio ya doria, misako, operation kwa kipindi cha mwezi wa Septemba na Oktoba 2024 kama ifuatavyo. Moja ni kupatikana kwa mali za wizi. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 10 2024 majira ya saa 5 asubuhi huko maeneo ya mtaa wa Sokoni, kata Mjini, manispaa ya Songea, na huko kijiji cha Mtangimbole, halmashauri ya Songea mjini vijijini, jeshi la polisi tulifanikiwa kuwakamata wanawake watatu wanaofahamika kwa majina ya moja ni Anna Costa Mtete, miaka 22, huyu ni Mhehe na mkazi wa Ndiwile, Iringa. Lakini wa pili ni Grace Filipo Kihombo, huyu ana miaka 42, huyu kabila lake ni Mbena na ni mkazi wa Dar es Salaam. Lakini watatu ni Adelaide John Kihaka, huyu ana miaka 62, Mbena, mkazi wa Dabaga, Iringa, wakiwa na mali mbalimbali za wizi ambazo waliiba katika maduka tofauti tofauti yaliyopo soko kuu la Songea, ambavyo ni vitenge 414, kanga 6, suruali cadet 31, pasi za umeme 2, ndoo ndogo ndogo za lita 10 za mafuta ya kupikia 10, ndoo ya lita 20 ya mafuta kupikia moja, pamoja na bidhaa mbalimbali za dukani, wakizisafirisha kuelekea mkoa wa Njombe kwa kutumia gari lenye namba za usajili T 576 EHV Toyota Hiace, mali ya Rioba Mapunda wa Songea. Watuhumiwa hao walifanya shughuli hiyo ya wizi kwa kutumia mbinu ya kuingia dukani kama wateja, huku mmoja akimlaghai muuzaji kama wanahitaji kununua bidhaa na huku wengine wakiiba bidhaa katika maduka yote waliokuwa wakienda. Jeshi la polisi limefanya ufuatiliaji wa kina na kubaini mtandao wote wanaojihusisha na matukio hayo ya wizi kwa kutumia mbinu hii, yani modus operandi, na kubaini kwamba watuhumiwa hawa wanatoka mikoa jirani na sio Ruvuma. Pili ni kupatikana kwa kete na miche ya bangi.
Pia kupitia operation mbalimbali zinazoendelea kufanyika maeneo yote ya mkoa wa Ruvuma, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tumefanikiwa kukamata jumla ya kete za bangi 36 na kuteketeza shamba la bangi lenye ukubwa wa ekari wa robo heka likiwa na jumla ya miche 76 iliyolimwa kwa kuchanganywa na mazao yani mahindi. Watuhumiwa wawili wamekamatwa na wamefikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Jumla watuhumiwa watano wa kesi mbalimbali walifikishwa mahakamani na kuhukumiwa vifungo tofauti tofauti, ambapo watuhumiwa wawili wa makosa ya kubaka walihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kila mmoja, na mtuhumiwa mmoja wa kosa la kubaka alihukumiwa kifungo cha maisha jela, na mmoja alihukumiwa kwenda jela miaka 13 kwa kosa la kupatikana na silaha.
Jeshi la polisi mkoani Songwe linawashikilia watuhumiwa watatu ambao ni wanaume kwa tuhuma za uvunjaji na wizi, ambapo baada ya mahojiano ya kina watuhumiwa hao wamekiri kuiba vitu mbalimbali ikiwemo mitungi ya gesi ya kupikia katika miji ya Vwawa na Mlowo iliyopo wilayani Mbozi mkoani humo. Kamanda wa polisi mkoani Songwe, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Augustino Senga amesema kwa kipindi cha miezi Septemba mwaka huu jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa jumla 321 kwa tuhuma mbalimbali, wakiwemo hao watuhumiwa watatu waliokutwa na vifaa vya kuvunjia pamoja na mali mbalimbali za wizi ikiwemo mitungi ya gesi ya kupikia.
Ambapo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024 katika mtaa wa Nselewa na Izira kata ya Mlowo wilaya yetu ya Mbozi, jeshi la polisi lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao ni Tumaini Jackson Urio mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Nselewa Mbozi, Daniel Mashaka mwenye umri wa miaka 16 mkazi wa Mabadaga Mbeya, wakiwa na mali mbalimbali za wizi ambazo waliziiba katika eneo la Mlowo hapa katika wilaya yetu ya Mbozi. Upelelezi wetu umegundua wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya uvunjaji katika mji wa Mlowo na Vwawa. Na kwa sasa watuhumiwa pamoja na baadhi ya vitu vipo kituo cha polisi kama ambavyo mnaviona hapa, na pindi upelelezi utakapokamilika basi watafikishwa mahakamani. Lakini pia katika upande wa mahakama tumeweza pia kupata mafanikio kwa mwezi wa 9 kwa baadhi ya kesi kumalizika na watuhumiwa kupatikana na hatia na kufungwa vifungo mbalimbali kama ambavyo tutaeleza hapa chini. Katika kipindi tajwa tumeendelea kupata mafanikio mahakamani kwa watuhumiwa makosa mbalimbali kuhukumiwa, ambapo jumla ya watuhumiwa 7 wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa makosa ya kubaka. Watuhumiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kulawiti, na mtuhumiwa mmoja amekuwa kifungo cha miaka 8 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia nguvu. Kwa hiyo niwatake wananchi wawe raia wema, waache kufanya vitendo vya kihalifu, na wanaochukia uhalifu basi polisi tuko tayari kupokea taarifa zao na zitakuwa siri na tutazifanyia kazi.
Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Emmanuel Nchimbi amemwagiza Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana kufuatilia na kutatua changamoto ya wanyama waharibifu wakiwemo tembo na viboko kuingia kwenye makazi ya watu na kufanya uharibifu, wakati mwingine kusababisha vifo kwa watu. Dr. Nchimbi ametoa agizo hilo akiwasalimia wananchi katika eneo la Lamadi na Dutwa wilayani Bariadi mkoani Simiyu baada ya mwenyekiti wa chama cha CCM mkoani Simiyu kufikisha kilio cha wananchi baada ya kumpokea ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake mkoani humo.
Mbunge kaongea changamoto ya tembo huko tulikopita tuliongelea kwa waziri wa maliasili na utalii kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Wananchi wanakuwa salama. Ni wajibu wa serikali kusimamia usalama wa raia na mali zao, na eneo hili msimamizi wake ni Maliasili, Wizara ya Maliasili na Utalii, Waziri wa Maliasili Daktari Pindi Chana, tunampa maelekezo ya kulisimamia na kulifuatilia jambo hili. Kazi ni kipimo cha utu. Kiongozi akifanya kazi vizuri, tusione haya kumwambia. Kazi ndio inaonyesha mtu wewe Unaheshimu binadamu wako, unaheshimu nafasi yako ya kufanya kutumikia wenzako, unajua wajibu wako kwa jamii yako. Ukishayajua hayo, ni rahisi kwako kufanya kazi vizuri.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha jana amezima jaribio la kumtorosha mtoto mwenye umri wa miaka 13 aliyeachishwa masomo yake kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam kutumikishwa. Utoroshwaji huo umefanywa na mawakala ambao walimdanganya mtoto huyo kwamba wanampeleka kwa shangazi yake. Mkuu wa mkoa Chacha amesema baada ya kupata taarifa kwamba basi alipokuwa mtoto huyo liliamriwa kwenda kituo cha polisi na kisha kumteremsha.
Nyinyi wote mliopo humu majorities ni wazazi. Kuna mtoto mmoja ametolewa kule Ngara. Huyo mtoto alikuwa anapelekwa Kahama kwa maelezo ya awali kwa ajili ya shughuli za ndani. Alipofika Kahama wakamfaulisha, wakamwingiza kwenye basi hili na wakala aliyekuwepo pale Kahama, akisafirishwa kwenda Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam kule anapokelewa pia na wakala. Sasa nyinyi kama wazazi hamjui huyo wakala au hao watu huyu mtoto alikuwa anampeleka wapi. Maana hajui pale Kahama alikuwa anapelekwa wapi, ni wakala alikuwa anampokea, lakini yule wakala amempokea kamfaulisha kwenye basi hili. Hili basi linaenda Dar es Salaam, lakini kule kuna wakala anaenda kumpokea kule Dar es Salaam. Sasa nani anayejua baada ya hapo anaenda wapi? Nani anayejua anapelekwa wapi? Kwa ndio maana vyombo vya ulinzi na usalama vikazuia basi hili. Mtoto huyu tumemshikilia hapa, tutaendelea na taratibu zingine, lakini tutamrudisha nyumbani kwao katika mazingira salama. Lakini mawakala wote hawa tutawakamata, watatueleza maana yake ni nini. Na nyinyi mnasikia mara huyu mtoto kapotea, mtoto huyu tumekuta amechinjwa, mara watoto wanasafirishwa kwenda Uarabuni, hatujui baada ya hapo nini kilikuwa kinatokea kwa mtoto huyu. Sawa sawa, ndugu zangu, kwa mtusamee kwamba mmechelewa, lakini kama wazazi, kama binadamu, mmeona tulichokuwa tunakifanya hapa.
Mkuu wa wilaya Magu hapa jijini Mwanza Joshua Nassari hapo jana ameongoza viongozi na watumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo kupokea Mwenge wa Uhuru ambao umetokea mkoani Geita na kupokelewa katika halmashauri ya Buchosa mkoani Mwanza. Mbali na shamra shamra za kupokea mwenge huo zinazoendelea zilizoanza mapema jana, mkuu wa mkoa Mwanza Saidi Mtanda ndiye aliyekabidhiwa mwenge huo na mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela. Akizungumza kwenye mapokezi hayo yaliyofanyika kwenye kijiji cha Nyamadoke halmashauri ya Buchosa, mkuu wa mkoa Mtanda amesema mwenge huo utakimbizwa katika wilaya 7 na halmashauri 8 katika umbali wa zaidi ya kilomita 649. Amesema mwenge huo utatembea, kukagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi 58 ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya bilioni 98. Jeshi la polisi limewaonya baadhi ya watu kufanya matukio halifu yakiwemo watu kupotea au kutekwa kwa kutumia mgongo wa chombo hicho. Akizungumza jana mkoani Dar es Salaam katika kongamano la kitaifa dhidi ya matukio ya kupotea na kutekwa, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Jumanne Muliro amesema mara kadhaa jeshi hilo limekuwa likikamata wahalifu wanaojifanya askari polisi au kutoka mamlaka zingine za dola.
Wachunguzi wa mambo hayo, kwanza hatukubaliani na huo mtizamo, kwa sababu baadhi ya watu ambao mimi na wao nimefuatilia katika uchunguzi visa kama 37 sio wa Chadema kama watu wanavyosema, ni wa vyama mbalimbali wamepotea, vyama mbalimbali wametekwa. Lakini kwenye uchunguzi hata ukianza kumhoji kwenye mahojiano, ukienda mbali unakuta sio wa Chadema au wa CCM au wa ACT Wazalendo. Unaweza ukakuta yuko kwenye vyama tofauti tofauti, lakini amekutwa na kadhia hii. Ndio maana mimi ninazo baadhi ya sababu zaidi ya 8 ambazo zinasababisha kutokea kwa aina hii ya matukio wakati tunavyochunguza na kukutana na mambo hayo. Na ndio maana kwa nafasi moja au nyingine, mwalimu wangu yuko hapa, atakumbuka Baadhi ya masuala ya kiuchunguzi yanatakiwa kabla hayajafanyiwa uchunguzi, tusi prejudice, tusiyahukumu, tusiyafanyie hukumu kabla hayajachunguzwa, kwa sababu unaweza kukuta sababu za matukio yale tofauti na jinsi ambavyo unaelezea, na ninazo kesi hapa ambazo naweza nikazieleza. Kwa hiyo likitokea tukio, miongoni mwa vitu ambavyo nashauri kama wanazuoni, wanataaluma wa masuala ya kisheria, tujenge tabia ya kuviamini vyombo vya kiuchunguzi. Na haiwezekani tukaenda kwa system kila jambo tume. Nyewe wote mna kumbukumbu, kuna kipindi serikali ya awamu fulani kila jambo ilikuwa ni tume. Kwa hiyo ilikuwa kama miradi ya watu kula pesa, tena ikapigiwa kelele.
Hivyo serikali hiyo ilifanya makosa kwenye mambo kama hilo.
Kwa hiyo lazima tuamini vyombo hivi. Vyombo vipo kisheria, vifanye kazi, lakini ikitokea kwamba jambo halijaenda sawa sawa, tutumie mifumo kama ambavyo ameitumia Rais wa TLC. Watu kuongea ni haki zao, kutoa opinions ni haki zao, kutoa comments ni haki zao, recommendations ni haki zao, lakini haiwezekani kila chombo kilichoundwa kisheria tukakikataa na kuamini kwamba shughuli zitaenda kwa tume.
Kongamano hilo limeitishwa na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, wanasiasa na jeshi la polisi. Makachero wa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro wanaendelea kumsaka muuguzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC Lenga Masunga mwenye umri wa miaka 38 aliyetoweka katika mazingira ya kutatanisha Julai 2 mwaka huu. Kamanda wa polisi mkoani humo, kamishna mwandamizi wa polisi SACP Simon Maigwa amesema hadi sasa simu za mkononi za Masunga hazipatikani. Amesema uchunguzi wao walipofanya upekuzi nyumbani kwake waligundua vyeti vyake vya elimu havikuwepo. Aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob maarufu Boni Yai ameshinda wenyekiti wa kanda ya Pwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa mahabusu baada ya kupata kura 60 sawa na asilimia 77, akimshinda mpinzani wake Gervas Lienda aliyepata kura 17 sawa na asilimia 23, ambapo kwa ushindi huo hii leo Jumatatu ataenda mahakamani kusikiliza hatima yake akiwa ni mjumbe wa kamati kuu. Nafasi ya makamu mwenyekiti wa kanda ya Pwani kwenye uchaguzi huo imekwenda kwa Ali Mohamed Kadogo aliyepata kura 51 akimshinda Baraka Nandonde aliyepata kura 26. Boniface anapokea matokeo yake akiwa mahabusu kufuatia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kupanga hii leo Oktoba 7 kutoa uamuzi juu ya dhamana ya meya huyo baada ya Oktoba mosi kutupilia mbali maombi ya serikali juu ya kiapo cha ziada katika kiapo cha awali. Boniface alifikishwa mahakamani Septemba 19 kabla ya kuwekewa pingamizi la dhamana katika kesi inayomkabili ya kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Na kuhitimisha taswira, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watumishi wa halmashauri nchini kuendelea kuweka mikakati ya kushirikisha sekta binafsi katika mipango ya kimaendeleo. Ameeleza kwamba kufanya hivyo kutasaidia pakubwa kuongeza wigo wa utoaji huduma kwa wananchi na uzalishaji wa bidhaa ikiwemo kwenye sekta ya mifugo. Waziri Mkuu ameeleza hayo jana wakati alipozungumza na watumishi wa umma wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo pia amekemea tabia ya baadhi ya watumishi wanapofuatwa na wananchi na kueleza shida zao kuwapiga kalenda bila sababu ya msingi.
Sisi tunapaswa kwenda walipo, tukazungumze nao, tuwasikilize matatizo yao. Kama tatizo la elimu, tatizo la shule, shughulika. Tatizo la afya, shughulika. Barabara, shughulika. Maji, shughulika. Utapataje taarifa hiyo? Twende vijijini. Kwa lazima muwe na mpango ambao mnaweza kuwafikia wote na wote waguswe. Imani ya mwananchi kwa serikali ni kumfikia na kumsikiliza na kumtumikia.
Na ndio kwa sababu tunasema watumishi mna wajibu wa kumfikia au kumpokea mwananchi, kumsikiliza, lakini pia kumhudumia. Unapowajibika kwa kumsikiliza mwananchi kwa kero yake, anaweza kuzungumza jambo ambalo wewe hulitendi, lakini liko kwenye mamlaka yenu ya halmashauri yenu ya manispaa. Jukumu lako ni kumwelekeza aende wapi akapate huduma. Ndugu watumishi wa umma, sisi tunataka tuone ukifanya kazi kwa bidii. Uadilifu kwenye utumishi ni muhimu sana, pamoja na uaminifu. Na usipokuwa mwadilifu na mwaminifu kwenye utumishi wa umma, unakosa sifa ya kuwa mtumishi wa umma. Na nyinyi mnajua mna zile code of conduct za watumishi ambazo pia mlisign kwamba utatekeleza haya kwa uzuri. Taka wakati wote uwe mbunifu wa kuifanya shughuli yako iwe na mafanikio, matokeo chanya. Taka tuone wakati wote kazi zako ziwe zinapelekea kutatua matatizo ya wananchi kwenye maeneo yao. Tunahitaji kuwahudumia wananchi wetu, nimesema, lakini pia kuwatembelea wananchi, nimekumbusha. Huduma zinazotolewa zisiwe na urasimu. Mwananchi anakuja leo ana shida yake, unamwambia njoo kesho bila sababu yoyote tu. Njoo kesho, hakuna sababu yoyote. Wewe ni mtu umebobea kwenye sekta yako, majibu mengi unayo, lakini bado unaweza kumwambia aje kesho, na kesho anakuja tena, unamwambia njoo tena kesho. Huo ni urasimu ambao si lazima ufanye. Kwa hiyo watumishi, tupunguze urasimu ili tuendelee kujenga imani kwa Watanzania wetu. Makundi yote haya ni yetu, lazima tuwatumikie. Tuna makundi ya wazee hapa, lazima wapate heshima yao na huduma zao. Tuna wale wenye uhitaji maalum, wote lazima waratibiwe vizuri na mpango kazi unamfikisha kumfikishia kumpa huduma. Tuna wanawake, tuna vijana na makundi mengine ya kijamii. Haya lazima myatambue na lazima myatumikie na yaratibiwe vizuri.
Kwa taarifa hiyo, msikilizaji, inatuhitimishia taswira. Jina langu ni Betha Ntandu.
Taswira.